Global TV leo tuko na mmoja wa wasanii wa vichekesho hapa nchini, MKWERE, na tunaenda kuzungumza naye kidogo tupate vitu vyake, tupate namna ambavyo analiendesha gurudumu lake hilo kwenye tasnia ambayo anaimiliki. Okay. Are you ready? MKWERE, habari yako?
Asante, nashukuru Mungu tuko.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Ulivyoweka miwani, shati na utasema labda sio yule.
Huu muda mwingine, kuna muda wa kazi na kuna muda mwingine wa relaxing na maisha ya kawaida.
Nyuma ya pazia mambo yanaenda vizuri kabisa. Kama hivi mtu akikuta hata anasema huyo sio MKWERE, mtu mwingine kabisa.
Na ndo nzuri ya kazi hiyo, lazima ubadilike. Kuna muda wa kazi na kuna muda mwingine wa maisha mengine. Maana unaweza kuwa baba wa familia lakini huko kwa mchekeshaji. Kwa hiyo ukirudi kwenye familia yako lazima uwe baba wa familia. Huwezi kuleta mambo yako ya uchekeshaji hadi kwenye familia. Lazima familia inaweza ikawa isikuheshimu.
Unaendeleaje sasa katika upande wa kazi zako na pia kwenye tasnia ya mambo ya sanaa ya uchekeshaji iko vipi kwa sasa?
Sanaa iko vizuri ya uchekeshaji, na vile vile kwa mwaka huu mpya ambao ulioanza nimejipanga vyema nia na mazumuni kuweza kwenda na ukisasa zaidi, kwa sababu nikisema ukisasa zaidi maana sanaa ya uchekeshaji tulikuwa tunafanya zamani tofauti na sasa hivi ambayo inavyokwenda. Utandawazi umekuwa mwingi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa nyuma sana sisi watu ambao tulioanza katika sanaa hii ya uchekeshaji, lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe mbele zaidi kwenye utandawazi, nia na mazumuni tuweze kufikisha ujumbe wetu kwenye jamii husika. Na
Mara ya mwisho kulikuwa kuna msiba wa msanii wa vichekesho tulifanya Kibaha, nakumbuka alikuwa anaitwa nani namkumbuka, lakini kidogo sura jina limenina.
Kibaha.
Alikuwa amefariki akawa amepelekwa pale Kibaha.
Sawa, ndio nakumbuka. Na
Lakini wasanii wengi wakawa wanalalamika kwamba maana watu walikuwa wanatafuta mchango nini, mpaka ni vitu vilikuwa ni vingi, kila mtu anaomba mchango na bado ulikuwa mchango hujatimia. Kwa hiyo wasanii wengi wakawa wanalalamika bado kwenye sanaa ya vichekesho watu hawaithamini, na ndio maana hata basi yule msanii alifariki watu wakaanza kuchangisha na bado hawakupata hata hiyo hela.
Labda mimi sio mwongeaji rasmi wa wachekeshaji wala sio msemaji, lakini naamini haya yote ambayo yanaonekana serikali imeyaona na imeyafanyia kazi. Ndio maana soon kuna jambo serikali itatamka na italifanyia kazi, especially kwenye sisi wachekeshaji. Kwa hiyo imeona na jinsi tunavyohangaika na mazingira yetu ya maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo mimi naamini wameingia kwa ndani zaidi kuweza kuona matatizo ambayo tunayo sisi wachekeshaji. Lakini soon kuna jambo litatamka, hata wewe utalisikia jinsi gani serikali ilivyosikia kilio chetu na kuweza kutujali sisi wasanii wa vichekesho hapa Tanzania.
Kumbe MKWERE pia unakubali kwamba hali ilikuwa ni mbaya.
Ya hali ni mbaya kwa sababu tuna maisha tunayoishi tofauti na maisha ambayo tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Na huwa mara nyingi hapendi mtu kujishusha kwenye muonekano wake wa kazi yake. Lazima atajifanya iko juu, lakini maisha yake ni siri yake nyumbani. Asilimia kubwa wanaishi hivyo. Na ni hivyo yani, ni hivyo.
Kwa hapo MKWERE utajifanya uko kumbe mwenzangu maisha ya nyumbani unayajua mwenyewe.
Akila unajua siri ya mtu ni kichaka, umeelewa? Kila mtu anajua yeye mwenyewe. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapendi kujishusha, anapenda muda wote kujipandisha. Huwa sometimes inakuwa nzuri au inakuwa mbaya, kwa sababu ukijipandisha wakati maisha yako si mazuri, basi hata ukiwa na shida mtu ni ngumu zaidi kukuweza kukusaidia, kwa sababu anajua unacho, sema unaigiza. Huyu anataka kutuchekesha au anatuigizia, mbona anaomba mchango wakati mambo yake mengi tunayaona kwenye mitandao mazuri, kwa sababu mitandao huwa wengine inawafelisha kabisa kwenye maisha, inawatoa kabisa kwenye maisha uhalisia, lakini na wengine inawasaidia, inawapandisha. Yani nikizungumzia kiki.
Kwenye uchekeshaji MKWERE umeanza muda mrefu sana na sana nakumbuka. Na ukisema sasa katika haya mambo kwamba angalau sasa hivi watu wanaanza kuona, lakini basi kuna chochote ambacho umekivuna kupitia sanaa yako ambayo unaifanya?
Yani mimi maisha yangu ni sanaa. Chochote ninachofanya maisha yangu ni sanaa. Chochote nitachokipata kwenye maisha yangu basi sanaa imehusika. Sina biashara nyingine au jambo lingine naweza nikalifanya tofauti na sanaa. Hata nikianzisha biashara, lakini kiongozi mkuu ni sanaa yangu, kwa sababu watu wameweza kunifahamu kwa kupitia sanaa, ndio watu watakuja kuniungisha kwenye ofisi yangu kupitia hiyo sanaa. Kwa hiyo Sanaa ndio baba ndio mama kwenye maisha yangu, mimi na familia yangu. Na mengi sana, mengi sana, nashukuru.
Kwa hiyo ina maana imekufanyia mambo mazuri.
Na siwezi kusema nitajilaumu toka nilipoanza sanaa mpaka sasa hivi. Sanaa kwangu ndo maisha yangu, ni nzuri, imenisaidia na mpaka sasa hivi naishi kwa upepo wa sanaa ya uchekeshaji ambayo nilikuwa naye mpaka sasa hivi. Na
Haya, na watu wengi wana kama nyie naonaga yani wasanii ambao unaigiza nao ni wale wale wengi, ukiona kina Sarafina, kina nani, kina Sumak, wale watu wengi yani ni wale wale wakina nini nani Safina, Safina ni wale.
Sumaku, Malingo, Safina.
Labda siri ni nini? Kwa sababu unakuta watu wengi walishaenda huku walishaenda kule.
Sisi mkataba wetu ambaye tulikuwa pale tunapofanyia kazi unaturuhusu tuliokuwa kwenye group basi ndio tufanye kazi. Labda wengine wa kushirikisha tu wa kuingia na kutoka. Kwa sababu ile sio filamu, ni kipindi maalum ambacho tumeandaliwa cha uchekeshaji kwenye station maalum. Si kwamba labda ni labda tamthilia au kitu kingine tofauti, lakini ile ni kipindi ambacho cha watu sisi ambao unatuona wahusika. Ndio maana mara nyingi unatuona mara nyingi sisi kwa sisi tu tunafanya ile kazi.
Lakini nje ya uchekeshaji MKWERE, unaweza ukafanya tamthilia nyingine ya serious kabisa na ukaenda sawa.
Mimi naweza kwa sababu sanaa haina mipaka. Umeelewa? Na sanaa haina kustaafu. Wewe umwe, upate ajali, uwe chizi, kuna section zako unaweza kucheza mle kupitia hiyo sanaa kuwakilisha. Kwa hiyo kazi ya sanaa ni kazi nzuri sana. Haina kustaafu, useme bwana yule kastaafu kwa sababu ni mtu mzima au mzee au anaumwa. Hapana. Nafasi yako ikifika ya ile sini au jambo ulilokuwa nalo unaweza ukafanya ukacheza. Kikubwa ni hiko. Ndio.
Okay, mimi nafikiri sina sana cha ziada, na kwa vile unasema kwamba kuna mambo mazuri yanakuja na vitu vingi vizuri vinakuja, basi tuvisubiri na tuvione.
Na utaviona kwa sababu unajua hata sanaa yetu ya uchekeshaji tulioanza naye tofauti na sasa hivi ukiangalia. Tunaona kwa mfano kama stand up comedy wanavyofanya inaenda mbali zaidi. Ile inatuinua hata sisi masikio na macho yetu kuweza kuona mbele nini cha kuweza kufanya. Na inatutambulisha vizuri kama kina Koi wanavyofanya, Koi Mzungu, unadhani ni mambo makubwa sana ambayo wanafanya na kuweza kutengeneza thamani ya kazi yetu ya uchekeshaji. Na ndio maana hilo kinachofanyika, ndio maana serikali imeamua kuweka mkono wake kwenye wasanii wa wachekeshaji, kutubeba, kutunyanyua, na lazima sisi tukibebwa na sisi tushikilie.
Basi mimi naomba nikushukuru sana MKWERE.
Asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na interview fupi ya MKWERE, lakini ameweza kuelezea na ameweza kutufafanulia vitu vingi ambavyo vipo ndani ya sanaa na vinavyoendelea ndani ya sanaa yake ya uchekeshaji. Mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko na Simon. Endelea kutizama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.